Habari za muda huu ndugu zangu, natumaini wote mko salama na mnaendelea vizuri kabisa. Nipo hapa leo tuweze kuzungumzia kuhusiana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwanza, upungufu wa nguvu za kiume ni nini? Upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanaume kushindwa kusimamisha uume strong. Pia katika namna nyingine ni ile kukosa hisia na hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kushindwa kurudia tendo la ndoa kwa muda ule ambao unakuwa stahiki. Hiyo ndio maana rahisi ya changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Je, nini kinasababisha changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume? Sababu kubwa ambayo inawakumba wanaume wengi ni kwanza, wengine ni uzito kuwa mkubwa. Uzito unapokuwa mkubwa inaenda kusababisha kuziba kwa mishipa. Mtu mwenye uzito mkubwa mara nyingi kinachokuwa kimejaa kinakuwa ni yale mafuta ambayo yanakuwa yameganda kwenye mishipa na ile sehemu ya tumbo. Kwa hiyo inaenda kuzuia damu isiweze kufika ya kutosha kwenye sehemu ya uume. Sababu nyingine naweza kusema ni sababu ya kujichua. Wanaume wengi tumekuwa tukijichua. Hii sababu imekuwa ikiathiri wanaume wengi sana. Unapokwenda kujichua kwa namna moja unaenda kuua mishipa ile ya uume. Unailegeza, baadaye ile mishipa inakosa nguvu. Alafu pia nyingine unaenda kuathiri kwenye mfumo wa saikolojia, kwa sababu unapokuwa unajichua unakuwa una imagine kwamba upo na mwanamke au unashiriki tendo. Kwa hiyo ile itakuathiri kwa namna nyingine, kwa sababu unakuwa unatumia imagination. Kwa hiyo ile itaenda kuathiri katika mfumo wa saikolojia. Ndio ile unakuta mwanaume baadaye anakuwa anawahi kumwaga au anakosa hisia kabisa za kushiriki tendo la ndoa. Sababu nyingine naweza kusema kwamba ni magonjwa. Ni magonjwa ya muda mrefu. Hapa naweza kuzungumzia labda kisukari, pressure, nyingine ya tezi dume, na magonjwa mengine yanaendana na hayo. Hii pia inaenda kuathiri changamoto ya kwenye mifumo ya mwili ambayo inaenda kusaidia huyu mwanaume aweze kuperform tendo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sababu nyingine naweza nikasema labda ni ulaji mbovu au kupata lishe mbovu. Sasa hivi watu wengi tunapenda junk food kwa kiasi kikubwa, tunapenda vyakula vyenye mafuta. Unakuta mwanaume anakula chips ambazo zile mafuta unakuta pengine yaliyotumika katika kupikia zile chips au yameiva kwa muda mrefu, yanakuwa na madhara kwenye mifumo ya mwili. Alafu pia mafuta tu haya, kwa mfano mafuta ya wanyama, mfano korie na safi, yanaenda kuziba kwenye mishipa ambayo pia itaenda kuathiri kwenye mzunguko wa damu. Alafu pia kingine naweza kuzungumzia kwamba ni matumizi ya madawa. Mfano madawa haya ya pressure, dawa za pressure, pia dawa zingine hata Viagra na vumbi la mkongo. Hizi pia zinaenda kuua mishipa ambayo ile inafanya uume usimame strong. Kwa hiyo unakuwa katika hatari kama hiyo. Nyingine naweza nikasema labda unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe pia unaenda kuathiri kwenye issue ya mishipa. Mishipa inaenda kulegeza pia, na kwenye sehemu ya sehemu ya mishipa inaenda kuathirika na sehemu ya mzunguko wa damu. Pia ningeweza kusema nini kifanyike, suluhisho kubwa ambayo mimi naweza kushauri. Cha kwanza, pia jiwekee utaratibu wa kufanya mazoezi mara kwa mara, kunywa maji ya kutosha. Pia.